Mtazamaji, mashirika ya biashara ya Kenya na Korea Kusini yametia msaini mikataba ya ushirikiano katika biashara na uwekezaji. Akizungumza katika siku ya pili ya ziara yake nchini Korea Kusini, Rais William Ruto alipongeza hatua hiyo akisema serikali ya Kenya imeweka mazingira yanayofaa kwa uwekezaji. Rais Ruto aliialika jamii ya wafanyabiashara kutoka Korea Kusini kuwekeza katika ama humu nchini katika sekta za uchukuzi, miundombinu, kilimo, afya na teknolojia.
Let me applaud our friendship between South Korea and Kenya. These historical ties are founded on common values and principles, including multilateralism, and have subsisted since the dawn of Kenya's independence in 1964. The uninterrupted maintenance of resident embassies in our two capitals testifies to the significance of these relations for both countries. And in pursuit of our shared commitments, both our countries have continued to nurture and expand the ties with the aim of contributing to the realization of mutual socio-economic development. By 2050, a quarter of the world's population will be living in the African continent. The African continent is home to the largest reserves of natural resources, renewable energy, and are home to the youngest population in the world